Napenda kuwataarifu Watanzania kwa mujibu wa taratibu zetu na masuala ya uwazi na uwajibikaji, huwa tumejenga desturi kila tunapopata chochote kwa ajili ya shughuli zetu tunazozifanya hapa Tanzania, tunatumia fursa hii au fursa mbalimbali tunazozipata angalau kutangaza kwa umma kile tunachopata na kazi tunazokwenda kufanya. Tunafahamu kabisa kwamba mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kazi yake kubwa ni kusaidia asasi za kiraia, watetezi wa habari, watetezi wa haki za binadamu, waandishi wa habari na wadau wengine wote wanaotetea haki za binadamu kufanya kazi zao vizuri pasipokuwa na changamoto, na wakipata changamoto kuwasaidia. Kwa hiyo sisi mtandao wa watetezi wa haki za binadamu mwezi huu kuanzia tarehe 27 mpaka leo tumekamilisha mkataba wa pamoja na chama cha wanasheria Marekani, American Bar Association ABA, kupitia mfuko wa haki na elimu ABA ili kutekeleza mradi wa miaka miwili utakaotekelezwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania. Na makubaliano yetu haya pamoja na chama hiki cha wanasheria Marekani au the American Bar Association ni makubaliano yetu ni kwamba tutatumia dola za Kimarekani 120, manake kila mwaka dola za Kimarekani 60, 60,000, au kwa ujumla manake hizo dola 120 za Kimarekani, 120,000 za Kimarekani ni sawa na Tanzania shillings laki mbili, milioni mbili, milioni mia mbili sabini na saba elfu, ndio? Na zitaanza kutumika Februari 1, 2020 hadi kufikia tarehe 31 Julai 2021 ndio itakuwa mwisho wa matumizi ya fedha hizi. Kwa hiyo wanufaika wakuu wa mradi huu ni watetezi wa haki za binadamu, yakiwemo mashirika yanayotetea haki za binadamu Tanzania, wanasheria, waandishi wa habari na wadau wote wanaotetea haki za binadamu. Mradi huu umelenga kuongeza utetezi na wa uhuru wa kujieleza, freedom of expression, kama inavyoelezwa katika ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977, na uhuru wa kujumuika, freedom of association, haki na majukumu ya watetezi wa haki za binadamu nchini, pia kama ilivyoelezwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mradi huu unatarajiwa kutekelezwa kupitia njia mbalimbali ikiwemo ni pamoja na kufanya utafiti, utunzaji wa taarifa za na nyaraka mbalimbali zinazohusu watetezi wa haki za binadamu, utetezi kwa njia ya mahakama, mnafahamu kesi nyingi tunazifungua, pamoja na mazungumzo ya wadau na taasisi muhimu za serikali, government engagement, kufanya mikutano na serikali kuhusiana na mabadiliko mbalimbali ya sheria na mifumo mbalimbali ambayo tunaona tunadhani inakandamiza uhuru wa watetezi wa haki za binadamu au asasi za kiraia kufanya kazi zao kwa pamoja. Kwa hiyo kwa ujumla, kama mnavyoona ndugu waandishi, kazi zetu hizi ni zile zile za utetezi tunazokuwa tukifanya miaka zote. Tumepata tu wadau ambao tutakuwa tutafanya nao kazi kwa pamoja. Ni wadau ambao na wenyewe wameona umuhimu wa kuongeza nguvu katika kazi ambayo tumekuwa tumezifanya miaka yote. Hakuna kazi unayoona mpya. Tumekuwa tukifanya hizi kazi toka tumeanza kutetea watetezi wa haki za binadamu, kwamba kupigania uhuru wa habari, tukifungua kesi mbalimbali. Mtakumbuka tulikuwa na mwaka jana tuna kesi nyingi tu mahakamani. Tumekuwa tukisaidia watetezi na waandishi wa habari wakipata changamoto mbalimbali, tukitoa msaada wa sheria kwa watetezi na waandishi wa habari. Kwa hiyo kazi ndio hizo hizo tunazozifanya. Kazi zetu zimekuwa zikiwasaidia Watanzania kwa kupitia wadau wao. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye wamekuwa sometime wakihoji kazi za asasi za kiraia na nini, nadhani waelewe tu kwamba hii kazi yetu ni advocacy kubwa zaidi, tofauti na wale wadau wenzetu ambao wao miradi yao inakwenda moja kwa moja kwenye huduma za jamii. Tumegawanyika katika makundi kadhaa, wako wanaofanya huduma za jamii na wako wanaofanya Masuala ya advocacy, ujengaji uwezo na masuala ya haki za binadamu na masuala ya kisheria. Asante.